Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakukusanyia habari za kimichezo zilizojiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yaani Ulaya huko. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine na wakati wote uweze kufikiwa na notification zetu kiurahisi kabisa. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana na kombe la shirikisho la mabingwa African. Tunaona Young African waliweza kufunga safari yao kutokea nchini Tanzania na kuelekea huko nchini Tunisia kwenda kuikabili timu ya US Monastir, ambao tunaona mchezo huo umeweza kuchezeka leo saa 1 jioni. Lakini mambo hayakuwa marahisi kabisa hata kidogo kwa Young African. Tunaona US Monastir, timu ya huko Tunisia, tunaona waliweza kucheza na Yanga, lakini wakaweza kuongoza magoli mawili katika kipindi cha kwanza, huku Young African akizidi kupambana angalau na yeye aweze kusawazisha, lakini hakuweza kupata nafasi hata kidogo ya kuweza kusawazisha. Lakini tunaona kocha Nabi pia ameweza kufanya mabadiliko ya mara kwa mara ya ghafla, mabadiliko makubwa ya kubadilisha wachezaji, labda wanaweza kufanya mabadiliko yote na kuweza kufunga goli, lakini mambo hayakuwa marahisi hivyo. Tunaona US Monastir, timu ya huko Tunisia, ilizidi kuzuia na kufanya kabisa ulinzi wa kutosha ili wa Young African wasiweze kupata goli hata moja. Mambo yalikuwa ni magumu sana kabisa kwa Young African. Kocha Nabi amefeli wapi? Je, shida ilikuwa kwa kocha Nabi au ilikuwa kwa wachezaji au Young African leo walizidiwa? Shida ilikuwa ni nini? Unaweza kudondosha komenti yako hapo na tukaweza kuona nini tatizo. Lakini Young African wasikate tamaa na kuona kwamba wameshindwa, kwa sababu hawa US Monastir na watafunga safari yao kutokea huko nchini Tunisia na kuwafuata Young African huku Tanzania, na watakutana hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje? Young African ataweza kuruhusu tena kufungwa au Young African ataweza kufunga? Kwa sababu hapa ndo nafasi ya Young African sasa aweze kujiandaa ili aweze kurudisha magoli hayo mawili. Magoli mawili sio machache, bali ni mengi, kama tunavyojua kwamba Waarabu wakishashinda wana tabia ya kujiangusha uwanjani, yani mradi muda uweze kwenda na ushindi ubaki kwao. Sasa hapa Young African asikate tamaa, bali aendelee kujiandaa vizuri kimazoezi ya kutosha, ili hawa US Monastir watakapokuja hapa kwa Benjamin Mkapa waweze kupigwa magoli mengi, kwa sababu hapa ni nyumbani, na ukiwa nyumbani unaruhusiwa kufanya vyovyote vile, yani unaweza kukabili mchezo na ukacheza vizuri na ukaweza kushinda. Kwa hiyo Young African wasikate tamaa, bali wajiandae kwa mchezo mwingine hao US Monastir watakapokuja hapa kwa Mkapa, ili waweze kukabiliana nao na waweze kurudisha magoli yote hayo na aweze kujipatia alama tatu. Lakini na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.